So nyinyi mko kadi? Mko kadi ama mko cardless?
Tuna protest
Mko kadi ama mko cardless?
Cardless.
Hebu ongea, mko kadi ama mko cardless?
Tuko cardless.
Mbona mko cardless? Mbona umevaa hizi nguo? Na nyinyi kina nani?
Sisi tulianza kutembea kutoka Nakuru Kabarak, Menengai West, na tukatembea kutoka kule hadi Nairobi. Agenda yetu ni kwamba ilikuwa tu meet na president, tulikuwa na zawadi yake tuweze kumletea.
Zawadi gani?
Tulikuwa na jogoo mbili. Yeah.
So tangu Monday na mjafikia president, jogoo mlikula?
Bado iko.
Jogoo hatuwezi kula sababu jogoo pia ni boy child.
Oh, jogoo pia ni boy child, hamwezi kula boy child.
Hatuwezi kula boy child.
Kula boy child.
Mnakula tu magaldem. Makuku za kike. From Nakuru na mguu.
Yes.
Na wamesema walikuwa wanaenda State House.
Yeah.
Mlikuwa mnaenda kujenga affordable housing na Simba Cement ama mna market Simba Cement na tujui. Mbona umevaa hizi nguo? Na nyinyi kina nani? Hebu niambie ni vipi mko hapa na
Sasa sisi tulianza kutembea kutoka Nakuru Kabarak, Menengai West, na tukatembea kutoka kule hadi Nairobi. Tulianza kutembea Monday na tulifika hapa Friday. So agenda yetu ni kwamba ilikuwa tu meet na president, tulikuwa na zawadi yake tuweze kumletea.
Zawadi gani?
Tulikuwa na jogoo mbili. Ile yenye tulikuwa tunataka tumletee na ile asikie malio yetu kama boy child. Agenda yetu ni kwamba kuwasilisha ile agenda yetu ya boy child.
Oh, mna represent boy child.
Boy child.
Vile boy child anateseka.
Vile, yeah.
So tangu Monday na mjafikia president, jogoo mlikula?
Bado iko.
Jogoo hatuwezi kula sababu jogoo pia ni boy child.
Oh, jogoo pia ni boy child, hamwezi kula boy child.
Hatuwezi kula boy child.
Kula boy child.
Mnakula tu magaldem. Makuku za kike.
Sasa ukiangalia boy child, unaweza pata boy child ameingia kwa mihadarati, ameingia kwa dawa za kulevya, sio kupenda kwake, ni ile maisha vile imempeleka. Akiangalia anaona hakuna kazi, akiangalia anaona hakuna mahali penye anaweza ingilia. By the way, ukiangalia mwanaume ukiwa kwa nyumba, we ni msiku. Bibi atakuangalia akwambie
Jikaze.
Jikaze. Akikwambia jikaze, we ni mgonjwa umelala kitandani. Anakwambia baba jikaze. After 20 minutes anakwambia na unakumbuka hakuna sukari na chumvi. Kama wewe mwanaume utafanya nini? Inabidi uingie kwa mawazo mabaya. Lakini ile kitu tukiwa na kazi, at least uko na kazi, uko busy, hauwezi ingia kwa mawazo mabaya.
So mlifika Nairobi, mlienda State House?
Tulienda State House na tukafika kwa gate D, tukaambiwa rais hayuko, ako ziara. Na tukaweza kutumwa kwa Harambee House twende tutafute appointment. Kufika kule tukaambiwa ni Ijumaa, siku ya holiday. Na tukaambiwa tuweze kwenda Tuesday. But sasa sisi kwenda kule ilikuwa twende kesho. Lakini sasa tukajaribu kuangalia kama wewe sasa katibu mkuu wa mazingira, tukaona kabla twende kule tuweze kukuja kwako tuone utaweza kutusaidia aje. Ndio at least iwe njia rahisi kuweza kufikisha hii agenda yetu kwa rais. Ni hiyo tu.
So nyinyi wote venye mmevaa hivi, hii inakaa uniform ya nini ile dini ya Waluhya inaitwangaje?
Divine.
Divine.
So kwanza kuvaa hivi.
Hii design ya nini inakaa ile dini ya hiyo kanisa ya Walunje?
Unaona hii, ukiangalia hii kofia vizuri, iko na flag ya Kenya.
Oh, hii ni flag, si hiyo kanisa?
Hii ni flag ya Kenya. Inaonyesha sisi ni wazalendo pia. Sisi ni wananchi wa Kenya.
So, mnataka kwenda State House, mnatafuta president hamjamfikia. Namba ya simu ni gani? Ni nini hiyo? Hebu tuambie nini Wakenya wanasema. Peana namba ya simu ile mnaweza fikiwa, sababu mnataka kwenda State House na mimi ni kuambia tu State House iko huko juu. State House unaenda hivi mpaka huko juu mnafika. Lakini sasa mlikuwa mmekosa njia ya kumfikia.
Yes.
Mmekaa Nairobi siku ngapi?
Leo ni siku ya tatu.
Mnalala kwa street?
Tukipata tu support ya majamaa.
Pata support.
So, kuna support kidogo kidogo mkiendelea kusurvive. Kuku iko wapi?
Kuku tumeiacha huko mahali
Mahali mlilala.
Tumeibeba.
So, jogoo iko na mahindi?
Iko nayo.
Imechoka sana.
Imechoka, so tukaona leo tusiibebe.
So mmekuwa mkitembea na jogoo kila siku mkiwa na matumaini ya kufika na mjaifika.
Hatujaifika. Yeah.
Hiyo ni noma. So hii kikundi inaitwaje?
Waza Foundation.
Wa?
Waza Foundation Group. Yeah.
Mnataka empowerment ya vijana, ya boy child.
Vijana, boy child.
Kwamba boy child amesaulika kidogo.
Boy child anateseka. Yeah.
Nyinyi hamna masponsor wa kuwa sponsor.
Hatuna masponsor.
Lakini girl child ako na sponsor.
Yeah.
Yaani girl child anapata yake na ya pia kabudas.
Ndio.
Nyinyi wa mamas ya wako wa sponsor. Na mimi sitaki mkuwe sponsor na wa mamas, mjitegemee.
Si ndio?
Mwanaume ni
Kujitegemea.
Agenda yetu ya create hii group ni kwa sababu tunataka at least boy child asikizwe.
Ongea kwa sauti, agenda create group.
Unajua agenda yetu kwa kama hii group, boy child akisikizwa na tupate job opportunities.
Job opportunity.
Yeah, through boy child kupitia hii group kuna wale wenye wako kwa ground hawana hizo connections za job opportunities na wajui
Wacha niwaulize, nyinyi mko na kazi? Nani ako na kazi hapa?
Si wenyewe tuna hustle kama mimi.
Oh, ndio mnatafuta. Mlikuwa mna imani mtafikia president mtoke kwa Kamawe.
Si ndio?
Mtoke kwa block, si ndio?
Eh.
Na pia mkasema mtatumia hii ya Mombasa Cement, maybe wanaweza wapatia anyway, Simba Cement.
Simba Cement.
Hebu geuka hivi. Wametumia brand ya Simba Cement. Simba Cement, tafadhali tafuta hawa vijana mwape kazi. Wanateseka sana, ndio waende wasaidie wale wako ushago.
Yes.
Kabla wafikie president wazirudi ushago.
Yes.
Mna appeal nini kwa Simba Cement? Naona ni kama mna market Simba Cement.
So kwa bill story na Simba Cement, tuliona gunia.
Oh, gunia recyclable.
pale, Yeah, pale kwa mjengo wanatumia hii gunia, wakishamwaga simiti wanatupa.
inakuwa waste.
So sisi tukakuja na idea ya kucreate tukatoa
awareness kwamba hii karatasi inaweza kuwa recycle.
Yeah.
So they are appealing that tusitupe ile mali yenye inaweza kuwa recycle.
Yeah.
Najua nilikuwa katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Yes.
Na hiyo jina inakuanga yangu tu, ni ile mali niko ni katika ushirikisho na huduma, lakini jina katibu mkuu wa mazingira ilikuwa ni brand name yangu.
Yeah.
So I'm happy that you are advocating for a clean and a healthy environment.
Yes.
You are advocating for circular economy.
Yes.
You are advocating for people to recycle materials, wasitupe taka.
Yes.
Na vile mnajituma, so sahii mna plan ipi za ni kunakaa kunyesha Nairobi?
Yes.
Plani ni ipi mko nayo?
Plan yetu ilikuwa tuende kwa Harambee House.
Plan yenu ilikuwa mwende Harambee House.
Yeah, tuombe ile nini.
So peana namba ya simu yenye mtu anaweza wa reach out nayo.
Okay, namba ya simu
yenye iko available.
Yeah.
Yeah. 0715 79 18 15.
0715 79 Nyinyi mko kadi? Mko kadi ama mko cardless?
Tuna process.
Kadi.
Mko kadi ama mko cardless?
Tuko cardless.
Mko kadi, hebu ongea, mko kadi ama mko cardless?
Tuko cardless for now.
Mbona mko cardless?
Ukikuja on our way, tukikuja process ya kuwa na kadi ndio ilikuwa inaendelea. So
mnaenda kuchukua kadi. Najua kadi ni nini?
Yeah.
Kadi ni nini?
Kadi ni kura.
Kura.
Kila mtu achukue nini?
Kura.
Kadi, mkue kadi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.